Licha ya ubingwa huu ambao wameuchukua timu ya Sauti Para Sports baada ya ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Black Eagle kutoka Arusha, pia kocha wa timu ya Sauti Para Sports Abdul Machine ameibuka kuwa kocha bora wa mashindano.
Mashindano mwaka huu magumu. Kwanza timu zimeongezeka, lakini mwaka huu wametoa fursa kwa kila klabu kusajili professional, yani wachezaji kutoka nje ya nchi. Una uwezo kutoka Kenya, kutoka Uturuki, kutoka Brazil, unaweza. Ili yote kwa ajili ya kuja kuwapa strong wachezaji wetu waweze kuwa na match fitness na waweze kuwa na uzoefu, experience kupitia hii.
Ni sio rahisi tupoteze ushindi kizembe fainali kama hii, hatuwezi kuiacha kabisa.
Mmeipiga Black Eagle lakini mmeipiga Kenya.
Tumepiga Black Eagle, tumepiga Kenya, maana Black Eagle naweza nikasema ni Kenya. Professional anacheza Uturuki, na ndio maana tangu mwanzo nikasema hii imeleta motisha nzuri sana. Nimefurahi kwanza kuona ligi na wachezaji wa kigeni. Aliongea mwanzo kama kuna mtu aliongea mwanzo kama aliogopa wachezaji wa kigeni, na hisi hajui football. Hata sisi tunacheza ugenini, tunapambana, tunaonyesha. Wao wamekuja hapa wameonyesha, lakini kichwa kuta wamekiona.
Kwa upande wa timu ya Black Eagle wenyewe wametoa mfungaji bora ambaye ni Mohamed Munga, raia wa Kenya aliyekuja kuipa nguvu timu hiyo katika mashindano haya, ambaye amefunga magoli 19 katika mashindano haya.
Wapinzani wangu ni vijana wadogo wazuri, wamejiandaa vizuri kimchezo na mentality pia walikuwa wako fiti, na imekuwa ngumu kwetu sababu pia sisi kidogo tulikuwa tuko chini kimchezo, ila mchezo ndivyo ulivyo, kuna mfunga na mfungwa, shona yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Mimi kweli ni mara ya kwanza na nimefurahia kwa kweli, na pia ningependa miaka inayofuata kuweze kuwa kuna hamsha kubwa ya watu wengine, wadau wengine, kiacha kwamba ni michezo ya watu ambao wana changamoto ya viungo, lakini wana uwezo sawa kama ambavyo tunaweza kuweka uwekezaji kwenye michezo mingine.
Tunajisikia vizuri sana na nimefurahi, nimeamini kwamba kila mtu akipewa nafasi anaweza. Yes, nimeshuhudia vijana wana vipaji sana na ninawapongeza.
Kwa hiyo tutarajie kwamba baada ya kudhamini hapa kesho tuwaone tena na tena na tena.
Yes, tutarajie.
Tumejifunza mambo mengi kwa kweli. Tulifikiri wanaocheza mpira ni wale tu walio wazima, tumezoea kuangalia timu zile kubwa kubwa, tunafikiri ndio mpira. Lakini kumbe wanaweza kufanya kila kitu kama sisi. Wanaweza wakacheza mpira vizuri, kama tunavyofanya sisi. Wanaelewa, mkizungumza mnasikilizana kwamba kuna hiki, kuna kile, kuna nishati safi. Mnapeana elimu kama ambavyo tunazungumza na wale wengine kule mtaani ambao tunafikiri wanaelewa zaidi, lakini ni watu kama sisi na wanaweza kufanya kila kitu kama sisi tukiwa nao karibu na tukiwawezesha.
Timu mpya ambayo ilianzishwa mwaka huu ya Duse Para Sports yenyewe imefanikiwa kushika nafasi ya tatu katika mashindano haya. Kutoka Dar es Salaam, Khalid Msabaha, ITV.